Bismillahi rahmani rahim. La ikraha fi ddini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Allahu waliyyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghutu yukhrijunahum min an-nuri ila dhulumati ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Baada ya kuipitia Ayatul Kursi, aya iliyozungumza kwa ufasaha kabisa dhati, uwezo na ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba vilivyopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini ni milki yake na yeye ndiye anayevisimamia. Kwa binadamu aliyepewa akili timamu, hana hoja ya kupinga ukweli wa kwamba dunia ina mwenyewe mmiliki wake na anayeiendesha. Hana sababu binadamu mwenye akili timamu ya kusema hakuna aliyeumba, vitu vyote vipo vyenyewe tu, vimejifanya wenyewe. Kama watajitambua binadamu kuwa wao ni makhlukati na wakamfahamu khaliq wao, linalofuata ni kutii, kuwa wasikivu na watiifu. Na aya zilizopita Allah anasema angetaka watu wote wangetii, asingekufuru mtu. Lakini yanayojiri kama mnavyoyaona, Allah kaweka mtihani wa hao viumbe wake binadamu. Anao uwezo binadamu na nafasi inamkubalia ya kusema huu ni ukweli, lakini ninaukataa, siupendi, akafuata uongo. Baada ya ukweli kuujua, hajaridhika nao tu, basi uwezekano kwa binadamu upo wa kuuacha ukweli na akafata uongo kwa kile atakachoona yeye ni manufaa kwa maisha yake haya ya mpito. Na anaweza pia binadamu akajua huu ni uongo niliosimamia mimi, uongo, lakini ndani ya uongo huu mimi kuna manufaa yangu, nitasimamia uongo huu mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo akabaki kwenye uongo wake kwa maslahi anayoyaona yeye ya hapa mahala pa mpito. Lakini ufalme wa Allah unaonekana, uwezo wake katika kuumba na kusimamia alivyoviumba unaonekanwa, na binadamu ndo viumbe waliotukuzwa zaidi na wakakirimiwa akili, uwezo wa kutofautisha cheupe na cheusi wanao, kweli na uongo wanajua. Allah akasema la ikraha fi dini. Baada ya hiyo aya la ikraha fi dini, hampaswi kulazimishana, kutumia nguvu kuingiza watu kwenye dini. Kwa hiyo asishike mtu silaha akawa mkali akasema we madamu uko chini yetu lazima ufate tunavyotaka. Huyo Mungu muumba mwenyewe kasema wasilazimishwe watu kwa nguvu kwenye masala ya kufuata dini, waachwe huru kama yeye mwenyewe alivyowaacha huru. Wako kwenye khiari kama yeye mwenyewe alivyowapa khiari, wachague nini wanataka. Hivi vitu viwili viwili kesha waaridhia mbele yao, haki ndo hii na hii ni batil. Atakayeshika haki atatokezea mahala fulani, na atakayeshika batili matokeo yake ni matokeo fulani. Baada ya hapo watahiniwa wako huru. La ikraha fi dini, hapana kulazimishwa yoyote katika kufuata dini.
Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwa sababu vitu viko tofauti. Uongofu unaweza ukatofautishwa kutokana na upotofu. Kila mtu uwezo huo anao kimaumbile kabisa, kujua zuri na baya, kweli na uongo, haki na batil, kila mtu anao uwezo wa kujua. Maana kwa zama ambazo Qur'ani imeshuka, pale ambapo kaletwa mtume, kaletwa kwa lugha ya watu anaoishi nao pale alipozaliwa, watu wa pale walifahamu maana ya maneno waliokuwa wanaambiwa. Walipoambiwa la ilaha illa Allah, walielewa kwa undani kabisa, na wanajua kwamba sanamu ni kitu kilichotengenezwa na binadamu. Sanamu ni kazi ya mkono na akili ya binadamu, lakini wenyewe wakakhiari kulitukuza sanamu, wakasema Mungu wetu sisi Lata, na Lata ni sanamu. Mungu wetu sisi Uzza, Uzza ni sanamu. Mungu wetu sisi Manata, Manata sanamu. Hakuna binadamu mwenye akili timamu ambaye hawezi kutofautisha kati ya Mola wa kweli muumba na sanamu. Sasa kama sanamu ni Mungu, basi ilikuwa ni aula kumwabudu aliyelichonga ili sanamu kuliko kuliabudu sanamu lenyewe. Lakini kwa sababu za kimazingira wakaona bora wapigane vita, watetee masanamu yao dhidi ya ukweli ambao wanauelewa. Wakiambiwa Allah ndiye muumba wa kila kitu na kwake mtarudi, wanaelewa. Lakini walikuwa na ujasiri, wakaunga nguvu zao, wakatengeneza jeshi, wakapigana vita vikali na huyu mtume ambaye anawapa jambo lenye maslahi nao wenyewe. Sasa history inatufunza kwamba mtume hakuanza vita, kastahimili machungu ya kupingwa, kuuawa watu wake kwa muda wa miaka 13 hajapigana na mtu. Na watu waliokuwa wana ujasiri wa kutaka walipize kisasi, walipokwenda kuomba ruhusa ya kufanya hivyo, aliwakatalia mtume, akawaambia hapana, kufu aidiakum wa aqimu sala wa atu zaka, msilipize kisasi, zuieni mikono yenu, msimamishe sala na mtoe zaka. Kwa hiyo miaka 13 anaudhiwa, anapigwa, wanauawa watu wake, hajatengeneza jeshi akapigana. Alikuwa anaongea na watu kwa hoja, anatoa dalili. Alipokuja kupewa ruhusa ya kupigana, ni aya ambazo tumeshapita huku nyuma. Ilikuwa kupigana kule ni kujilinda yeye, maana kila siku nguvu ya adui ilikuwa kubwa na lengo lao ni kumtokomeza kabisa. Kama hakuruhusiwa na yeye apigane, angetokomezwa kweli yeye, na hicho alichotumwa kisingekamilika. Ililazimika na yeye akilinde alichotumwa kwa nguvu sawa sawa na ile ambayo anakabiliana nayo. Kwa hiyo ndo akamwambia, piganeni dhidi ya wale wanaoikataa dini wanapokupigeni, wala msianze nyinyi, ila wakianza nyinyi simameni nao mjilinde. Nimeletewa kimemo hapa, kama jana nilivyoambiwa Ayatul Kursi ya tafsiri, leo naambiwa hizo tushapita, niachieni. Tumeirudia ile, tunafuata sequence kama kawaida. Mmenifahamu eh? Tusifanye mchezo wa kadinge. La ikraha fi dini, baada ya kujua uwezo wa Allah, ukubwa wake na jinsi alivyotamalaki katika ulimwengu, anasema kaweka viumbe watahiniwa, binadamu na majini. Message anayotupa ni kwamba la ijbara wala ikraha li ahadin, hapana kutumia ujabari, ubabe, wala kuteza nguvu na kumlazimisha yoyote, ala dukhuli fi dini, katika kuingia kwenye dini. Musiwaingize watu kwenye dini kwa kutumia nguvu. Muumba ndo kakataa hilo. La ijbara wala ikraha li ahadin ala dukhuli fi dini lislami, Hamtakiwi mtumie ubavu wala kuwatenza watu nguvu kwamba wakitaka wasitake waingie kwenye Uislamu. Suala hilo hakuna, halijawahi kutokea. Hata huyo mtume aliyetumwa hajafanya hivyo, hajamlazimisha mtu. Anaongea kwa kujenga hoja, wenye akili wanakubali kwa sababu ya kukinaishwa kwa hoja, kwa hiari yao wanakuja. Na walipoambia jilindeni, walijitetea kwa ridhaa zao, waenzi kile kitu cha thamani walichokuwa wamekikubali na wanakipenda. Walipigana kwa kulinda heshima yao, utu wao, utamaduni wao, dini yao, wawe na haki na wao ya kuabudu kama wanavyoabudu wengine kwa dini zao. Kwa nini wengine wana uhuru wa kuabudu, wao waambiwe hatuikubali ibada yenu, hatuitaki dini yenu? Kwa hiyo walipigana kwa kujilinda, sio kuwalazimisha wengine kuingia kwenye dini. Na hata hapo walipopigana na maadui zao, wanapowashinda maadui zao, wale wanaokuwa sasa washawamiliki hawawalazimishi kusilimu. Mtu akiamua abaki na dini yake, anabaki na dini yake kama kawaida, lakini anatakiwa ataadab, kwa sababu mamlaka sasa iko kwa walio juu yake. Faqad bana wa wadaha alhaqu, msiwalazimishe watu kwa sababu viko tofauti, vinajulikana, viko bain na viko wazi kabisa. Haki min albatil, kutokana na batil. Haki ikiwekwa na batil, vyenyewe vinajitofautisha, kila mtu anajua kwa hapa haki iko huku na batili itakuwa iko upande mwingine. Sasa jenga hoja, ongea kwa hoja na dalili, halafu mtu umwache afanye maamuzi mwenyewe, achague anachokitaka. Haki na batil ni vitu tofauti na viko wazi kweupe, vinaonekanwa. Walhuda min ad-dalali, na pia uko baini, uongofu unatofautika wenyewe kutokana na upotofu. Kila mtu anajua uongofu na upotofu. Sasa haki inasemwa, inaonyeshwa, dalili zinatolewa, lakini halazimishwi mtu lazima akubaliane na haki. Kama haitaki anabaki haitaki tu. Hata ukimlazimisha kwa nguvu, akija huku anakuja si kwa kuitaka hiyo haki, anakuja kwa sababu ndo kazidiwa nguvu. Kwa hiyo Allah hataki kuingiziwa watu kwenye dini kwa nguvu hali ya kuwa hawaitaki. Anawapenda Allah watu wenye ihsani, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anawapenda watu ambao kwa ridhaa zao na mapenzi yao wameikubali haki na wanaitetea. Sio waingizwe watu tu kwa sababu tunataka idadi kubwa. Hapana, ishu sio idadi kubwa ya watu. Ishu ni hawa watu hata kama ni wachache, usafi wa nyoyo zao, ili jambo wamelikubali kutoka nyoyoni. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi. Watu tumechanganywa hapa, waumini na wasiokuwa waumini, watendaji na wazembe wasiotenda kitu. Lakini Allah anasema kwenye mchanganyiko huu, mtu ambaye yakfur bitaghuti, atavikataa vitu vya kupangwa pangwa ambavyo ni mazao ya akili za viumbe, wa yu'min billahi, na kwa ridhaa yake mtu akaamini kuyaamini yale maagizo ya Muumba. Mtu atakayekuwa na werevu wa kuchagua akayakataa mambo ya kupangwa pangwa na viumbe na akayakubali yaliyoletwa na Muumba, huyo faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, anakuwa kashikilia kishiko madhubuti. Yani man kafara bima yu'badu min ghairi llahi, mtu yeyote anayekataa vinavyoabudiwa asiyekuwa Allah. Na hapa panahitaji kidogo elaboration. Vinavyoabudiwa, sisi labda tunaona ibada ni kuja kuswali tu, uingie msikitini uswali, usome Qur'ani, ufunge Ramadhani, ndo unakuwa unaabudu. Wengi tunaamini hivyo maana ya ibada. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya 51 sura ya 50 amesema, Suratu Dhariyat aya 51, Allah amesema Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabuduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati lmatin. Sijaumba majini na watu kwa lengo jingine zaidi ya kwamba waniabudie. Kwa hiyo lengo la kuumbwa kwa majini na wanadamu na tukawekwa kwenye ardhi hii, aliyetuumba na kutuweka hapa katuweka tumwabudie. Na ibada, wanasema wanawachuoni, ni tamko linaloshamil vitu vyote vinavyofanywa na viumbe, kuanzia nia zinazokuwemo nyoyoni mwao, maneno wanayoyatamka, matendo wanayotenda, yawe yanakubaliana na ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndo watakuwa wanamwabudu Allah. Hayo hayo yatakuwa ni ibada asiyoabudiwa Allah, ikiwa watafanya mambo kwa mujibu wa nia zao, maneno yao wanayoyatamka na vitendo vyao wanavyovifanya. Wanafanya, wanasema na wanazo dhamira, lakini si kwa ajili ya Allah. Pia watakuwa wanaabudu, lakini hawamwabudu Allah, wanamwabudu shaitani au wanaabudu taghut. Kwa hiyo ibada kwa neno moja tuseme ni social service, maisha ya binadamu aliye hai au jini aliye hai, maisha yake mazima ni ibada. Madam yu hai, hakai tu akatulia, atakuwa yuko active, anafanya hili na lile na lile. Haya anayoyafanya, kaumbwa kapewa uhai, halafu yuko busy anafanya mambo anayoyafanya yote yatakuwa ni ibada, lakini itakuwa ni tofauti. Ibada hii ni kwa ajili ya Allah au ni kwa ajili ya asiyekuwa Allah? Nimejitahidi kuelezea, sijui mmenifahamu. Ibada, ukisema maneno yanaweza yakawa maneno yako ibada. Ukitenda kitendo, kitendo chako kinaweza kikawa ibada. Kule kuutumia moyo wako ukafikiri, ukapanga mambo na ukatoa maamuzi, hayo maamuzi kabla hujayatekeleza, madamu umekaa ukafikiri ukapanga, hicho kitakuwa ni ibada. Si umetumia vitu viungo ulivyoumbiwa? Kama una redio yako nyumbani au televisheni yako au kompyuta yako, umeme ukizimwa inafanya kazi? Haifanyi kazi. Lakini umeme ukija inafanya kazi zake. Kwa hiyo na wewe ingelikuwa hujapewa hivyo ulivyopewa na Allah, usingekuwa na uwezo wa kufanya kazi. Lakini kuna vitu Allah kakuwekea, sasa hivi wewe uko active, unafanya kazi. Sasa aliyekuumba na akakuwekea hivyo alivyokuwekea, kakupa na matumizi, kakupa maelekezo ya matumizi, instructions of use. Ukivitumia vyote alivyokupa kama anavyotaka yeye, ndo unakuwa unamwabudu yeye, unafanya kama anavyotaka. Lakini ukivitumia hivyo sivyo anavyotaka yeye, kwa wanavyotaka wengine, inakuwa unawaabudu hao wengine. Kwa mfano mdogo tutoe. Binadamu tumeumbwa ili tuishi, tunahitaji chakula. Kwa hiyo wewe unatafuta chakula chako unachokipenda. Allah kakukirimu, kakupa uwezo, una akili, umeamka, mwili una nguvu, umetembea kwa miguu yake miwili aliyokupa, unaongea kwa ulimi aliyokuwekea, halafu mikono kakupa unashikia, ukenda ukafanya kazi, ukajituma, ukasema leo mimi nataka kula chakula fulani. Yote hayo unayafanya kwa uwezo wa Allah, ndo aliyekuwezesha. Lakini moyoni mwako una dhamira ya kuwaridhisha wengine, sio kumridhisha yeye aliyekuwezesha. Una dhamira ya kuwaridhisha wengine. Ile dhamira yako moyoni ni ibada ujue, lakini madam si kwa kumridhisha Allah, hao wengine unaotaka waridhike kwa weye ndo unaowaabudu. Kwa hiyo unafanya kitu kwa ajili ya kuwaridhisha akina fulani, akina ilani.
Unawaabudu wao. Ukikaa kula chakula chako ulichokitayarisha, Mtume amekufundisha katika adabu za kula, basi na si kula tu, kitu chochote. Tuliposoma Suratul Fatiha tuambiwa kitu chochote anachofanya mwanadamu anapotaka kukifanya akiunganishe na Mola wake, aseme bismillahi arrahmani rahimi. Kwa hiyo nakula, ukitaka kula umeshatengeneza chakula chako, basi ukikaa pale umkumbuke Allah aliyekuwezesha, kakuumba vizuri, ulimi una testi ladha nzuri za chakula, alafu Allah kakukirimu chakula unachokipenda, unapiga kuku wako na basmati yako, basi angalau kabla hujala useme bismillahir rahmanir rahim. Mtume ndo kafundisha hivyo, samillaha, ukitaka kula taja jina la Allah. Wakul biyaminika, na kula kwa kutumia mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, na kwenye sahani kula pale mbele yako, halafu ndo usogee mbele kidogo kidogo, sio kwa sababu sahani yako tena uchokoe kwa huku uchokoe huku uchokoe huku. Kula vizuri, yani hata kama ikifika pahala umeshiba, kile kilichobakia hujakitia mkono, yoyote atakayekuja ukipenda kumpa, basi anafurahi, anafarijika, kinalika kuliko kukichafua. Kwa hiyo kuweka chakula halafu ukala chakula kwa kufuata instructions za kidini ulizopewa, yani wewe yote unayoyafanya yanakuwa ni ibada. Umechuma vizuri riziki ya halali, halafu umeshaitayarisha, baada ya kutaka kuitumia, basi unaiunganisha kitendo cha kula riziki ile na Allah moja kwa moja. Kama una address kazi yako, Allah aikubali, aridhike na weye, awe pamoja na weye. Kwa hiyo unakula chakula ukifata taratibu hizo za dini, basi mpaka ile kula yako, kitendo chako wewe chakula, unaabudu pale, unapata thawabu. Ile methodi unayoitumia kwa kula chakula kwako wewe inakuwa ni ibada na unalipwa pia thawabu. Mbali na kupata afya kwa sababu ya uzuri au virutubisho vilivyomo kwenye chakula, pia na thawabu unapata, ladha ya chakula unapata na thawabu unalipwa, kwa sababu umefanya jambo lako kiibada na umemwabudu yule ambaye yeye ndo mlipaji, analipa. Lakini mbona tuko wengi tunatayarisha chakula halafu hata jina la Allah hatusemi, na pengine tunakwenda pale kwenye kula na miunzi mdomoni, nyimbo ya shaitani, fyu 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 fyu, unapiga matonge yako pale, ukishamaliza hata alhamdulillah husemi, humshukuru aliyekuwezesha kula chakula, aliyekuumba na ulimi unaotofautisha ladha, ukastarehe kupata utamu wa chakula, hata humjali tena, humjui, unatumia neema zake, lakini halafu unamkanusha. Yaarifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha, wanajua neema za Allah walizoneemeshwa nazo, lakini halafu wanampotezea, hawataki mahusiano naye kabisa, hawamkumbuki. Sasa kula wote tunakula, lakini wachache ambao tunapata na thawabu kwa sababu ya kula kwetu. Kwa hiyo tunapoteza ile ibada, badala ya kumfanyia anayetulipa, tunawafanyia wengine ibada hii ambao hawatulipi, ila tunakwenda nao motoni. Kila kitu kinaweza kikawa ibada ukikifanya kwa kutaka radhi ya Allah, lakini kinakuwa ni ibada pia utakapokifanya si kwa ajili ya Allah, ila kinakuwa ni ibada potofu, sio ibada sahihi. Kwa hiyo watu wote wanaume wanao wake wanastaladhi wakati wa kufanya mapenzi na wake zao, lakini wengine wanapata na thawabu wanapofanya lile jambo kwa sababu wanafata taratibu za kidini, wanalifanya kiibada. Na wengine watapata ladha ya jimai, wastarehe roho zao, hawapati thawabu na matokeo yake wanafanya makosa. Haya ndo Allah alosema halazimishwi mtu kufuata principles za dini au kuingia kwenye dini yenyewe.
La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Kwa hiyo mtu yuko huru na ana khiari. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi, yoyote anayekufuru hivi vitu vya kupangwa pangwa alivyovirithi kwa wazee kwenye jumuiya au jamii anayoishi, mila ya kwao, akavikataa hivi vitu vinavyofanyika kimazoea, wa yu'min billahi, kwa ridhaa yake akakubali kumwamini Allah, akayafanya yale ambayo Allah anayapenda, anaridhika nayo na kaahidi kuyalipia thawabu. Haya ni matokeo ya maamuzi ya mtu mwenyewe kutoka moyoni mwake. Faman yakfur bitaghuti, mtu atakayeamua kuvikataa vitu alivyovizoea vya kupangwa pangwa na viumbe, wa yu'min billahi, akaamua kuyaamini ya Allah akayafanyia kazi, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, huyu ndo aliyeshikilia kitu madhubuti kitamvusha salama kwenye mitihani ya maisha haya ya mpito, mpaka atakwenda nacho, madam kakishikilia hicho, atakwenda nacho kwenye maisha ya milele bila ya kupotea. Kashika kitu madhubuti, hakitompoteza. Yani man kafara bima yu'badu min ghairi llahi, mtu yeyote atakayekubali kuyakataa yanayotumikiwa na watu yasiyokuwa na ridhaa ya Allah, vinavyoabudiwa na watu bila ya ridhaa ya Allah, kashayatin au kashaitani, kama shaitani. Na shaitani ni kipotoshaji chochote, si lazima awe jini au ibilisi. Hata mtu anakuwa ni shetani. Anakuambia bwana, leo tutoke. Ah bwana, mimi na mambo yangu nyumbani hayajakaa sawa. Wewe bwana, hizi kaache nyumbani, wewe njoo na demu wako tu. Tena mke wako unaye umemwacha nyumbani, anakwambia njoo na demu wako, gari ipo, chakula tunacho, vinywaji vipo, twende tu. Shaitani huyu, mwende mkastarehe, kesha kutayarishia usafiri, pombe nyingi tu kachukua, ndo vinywaji hivyo, vyakula vipo, mwende mkamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe unaona ndo maisha, huyu ndo rafiki yangu, kanitoa kwa mengi, siwezi kumkatalia, unamfuata, mnakwenda kufanya maasi. Kwa hiyo vitu haya yote ni ibada, mnaenda kufanya ibada mbovu ya kumwabudu shaitani. Siku ya Kiyama Allah atakuja kukwambia, alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin, si nilikuagiza wewe binadamu usimwabudu shetani? Shaitani kwenu ni adui wa wazi, si nilikwambieni? Wa aniabuduni, nikakwambieni muniabudie mimi, mufanye mnayoyafanya kwa ajili yangu. Hadha siratun mustaqim, kuniabudia mie ndo njia iliyonyooka. Mie ndo niloumba dunia na ndio niloumba akhera. Nimekuumbieni maisha ya muda kwa kuwatahini, alafu nikakupangieni na siku ya kuja kukupeni matokeo. Si nilikwambieni yote haya? Kuniabudia mimi, kufata mpango niliyokupangieni mimi. Hadha siratun mustaqim, hii ndo njia iliyonyooka. Msimwabudu shaitani, niabudieni mimi. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, huyu shaitani amewapoteza kati yenu nyinyi wanadamu vizazi vingi, generation baada ya generation, shaitani kawapoteza. Na mimi nilikuleteeni aya za kukufahamisheni yaliyowakuta wenzenu. Afalam takunu taqilun, hivi mlikuwa hamna akili? Mkiambiwa waliangamizwa Waadi, Thamuda, Firauna na nani, nyinyi hamuelewi? Hamjaambiwa sababu zilizopelekea wao wakaangamizwa, halafu na nyinyi mkayafanya yale yale walioyafanya wao, mkapotea kama walivyopotea. Afalam takunu taqilun, tuseme hamkuwa na akili. Hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, basi jahannamu mlioambiwa mkikosea mtatiwa kwenye jahannam, ndo hii jahannamu mlioahidiwa. Islauha lyauma bima kuntum takfurun, leo ingieni kwenye moto kwa sababu kile mlichopangiwa na muumba wenu mlikikataa. Kwa kukataa kwenu cha muumba, ingieni motoni. Kwa hiyo atakayeamua kwa ridhaa yake, si kwa kulazimishwa, Aache hivi vitu vipotoshi, afuate ya Mola wake Rahmani. Vitu vinavyoabudiwa na wengi kinyume na ridhaa ya Allah, kashaitani, kama shaitani, wal authani, au masanamu na vitu vinginevyo. Sasa sanamu hakuna, lakini kuna vyama watu wanaabudia vyama vyao, linalopangwa na chama yeye ndo anashabikia japo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, haoni hasikii. Kwa hiyo yeye na wakubwa wake wa chama wataenda pamoja, watakakokwenda wakubwa wake na yeye ndo watakakokwenda huko huko. Maana na wale waliokuwa na masanamu yao walimpinga Mtume kwa sababu masanamu ndio yaloweka mjini. Wao wanakuwa ni waheshimiwa kwa sababu ni viongozi wa ibada za masanamu. Wakisema waache zile ibada, sasa wao wawe chini ya huyu anayeitwa Mtume, wao wawe wa kawaida, wakati kule wao watukufu wako juu. Wakalinganisha utukufu. Utukufu wetu sisi uko kwenye hii dini yetu, ndio ilotuweka juu. Tukiikataa utukufu huku, tunakuja huku tunakuwa chini ya huyu jamaa. Ili jambo hatuko tayari kulikubali. Basi ndo hilo tu. Halafu ibada zao ni biashara. Watu wanapokuja kwenye nyumba ya ibada wana maombi yao, wanamuomba Lata, Uzza, Manata. Hawaombi bure, wanatanguliza sadaka pale. Sanamu tangulini likachukua pesa au mbuzi au ng'ombe au kondoo au ngamia. Mtu anapoleta sadaka yake ni maslahi kwa hao wakubwa wa ibada. Kwa hiyo ibada zao zilikuwa ndo zinazowatoa kimaisha, ndo zinazowaweka mjini. Kwa hiyo piga huo asema sisi hatukubali kusilimu, hatumfuati huyu jamaa tena, tumuangamize, tubakie sisi na dini yetu ambayo ndio iliyotufanya tuwe watukufu. Lakini si ibada kitu, ni ibada ya shaitani. Hivyo ndo vinavyokuwa tawaghiti vinaitwa, vitu ambavyo watu wanapoteza nguvu zao, mali zao, wakati wao kwa kuviabudu, lakini si kwa ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayekuwa na ujasiri, maana si jambo jepesi, wa kuvikataa vitu hivyo na akakubali kwa hiari yake kumwamini Allah, huyo ndo kafanya maamuzi sahihi, kashika kitu kitakachokuwa kinamvusha hapa na anakokwenda. Faqad tamassaka min ad-dini bi aqwa sababin, atakayekubali kumwabudu Allah peke yake ambaye ndiye aliyeumba na kumiliki ulimwengu na vilivyomo, huyu ndiye atakayekuwa kashika dini kwa sababu iliyokuwa yenye nguvu zaidi. Dini yake ni ya sawasawa, ya kwamba anajifahamu, mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu, napaswa niwe na mahusiano na mawasiliano naye, nitakalolifanya nilifanye kwa ajili ya muumba wangu. Huyu ndo aliyekuwa ana dini ya sawasawa na kashika kitu imara. Ataishi hapa duniani salama na ataondoka hapa vizuri, na anakokwenda ana matokeo mazuri. Asiyekuwa na maamuzi hayo keshaharibikiwa, hata kama atastarehe hapa miaka yote atakayoishi, akifumba jicho tu, maisha yake yaliyobakia yote ni mabaya, ni mkosi, kwa sababu anakwenda kwenye adhabu kwa kumwasi Mola wake aliyemuumba. Tunahubiriana kwa hoja na dalili, na hizi ndo aya za kitabu cha muongozo, zinasomwa kama zinavyosomwa, hajalazimishwa mtu. Kilichosomwa, kilichoandikwa na kinachosomwa ndo hicho. La ikraha fi dini, halazimishwi mtu kuingia kwenye dini. Qad tabayyana rushdu min alghayyi, kwa sababu uko wazi wazi unaonekana uongofu ukiutofautisha na upotofu. Kila mtu anajua kuchagua. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi, atakayekufuru vitu vinavyopangwa na viumbe na akajua kumwamini Allah, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, huyu kashikilia kishiko madhubuti. La mfisama laha, hakitegemewi kuvunjika kishiko hichi. La mfisama laha, hichi hakitovunjika. Yani kama umeshika mahala halafu hicho ulichoshika kikawa kinavutwa, kinapaa angani, kinaenda wapi, madamu umekishika Hakitoki hapo, hakivunjiki. Kama ni cha mti, cha ubao kinaweza kukatika ukaja zako chini, lakini hicho ulichoshika ni kitu ambacho hakivunjiki, hakivunjiki. La nfisama laha, la nqitaa laha wala zawala. Hichi utakachoshika cha kumwabudu Allah hiki hakikatiki wala hakiondoki hapo mahala pake. Wewe utakuwa umekaa mahala salama, umejiweka mahala kwenye safe side, wanasema upande salama, ni kumjua Mola wako na kuamiliana naye kwa ibada. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia yanayosemwa na viumbe wake na anajua mpaka dhamiri zao nyoyoni. Samiun li aqwali ibadihi, Allah ni mwenye kusikia maneno ya viumbe wake. Alimun bi afalihim, na ana ilmu ya kutosha ya kujua dhamira, makusudio, nia zao kwenye yale walioyatenda. We ulitenda hivi, ulikuwa na maana gani? Allah anajua ile maana, nilitenda hivi kwa kukusudia nipate hichi. Kwa hiyo anayetenda ili apate thawabu Allah anamjua, na anayetenda kwa kutaka maslahi ya dunia Allah pia anamjua. Natenda hivi nataka ridhaa ya Allah na thawabu zake, Allah anakujua. Natenda hivi nataka pesa, nataka mapenzi ya mtu au mapenzi ya watu, nanunua imani zao waniamini, Allah pia anakujua. Wako watu wengi wako kwenye dini, lakini dini wanaitumia ni jukwaa la kuwaridhisha watu kwenye dunia yao. Wao wanauza dini yao kwa kupalilia na kuistawisha dunia ya watu wengine. Wako wengi. Ni mtu mwenye dini kasoma, lakini anatumwa na watu wa dunia kwa ajili ya dunia yao. Yeye huku kwenye dini anawatumikia watu wanogeshe dunia yao. Kwa hiyo Allah anawajua viumbe wake, nani mkweli na nani muongo, nani anataka thawabu na nani anataka pesa au anataka cheo. Anawajua Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ndiye mtawaliaji wa mambo ya waumini. Nyoyo za waumini Allah anazitawala yeye. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ndiye mtawaliaji wa mambo ya waumini. Waumini wote mtawala wao, muongozaji wao ni Allah Mola wao aliyewaumba. Anachokifanya Allah kwa waumini, yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri, anawaongoza kwenye dunia yao hii kwa kuwatoa kwenye viza mbalimbali vya upotevu na akawaelekeza kwenye nuru ya uongofu. Muda wote wa kwamba uko hai na ukawa ni mumin, Allah anakutakia mafanikio mazuri, uvuke kwenye mitihani ya dunia hii ukiwa uko salama. Anakutoa kwenye viza mbalimbali vya upotovu ambavyo ni vingi, anakuelekeza kwenye nuru ya uongofu ambayo ni moja tu. Njia ya uongofu ni moja, lakini vipotoshaji ni vingi. Allahu nasirul mu'minina wa hafidhuhum, Allah ndiye mwenye kuwanusuru na kuwalinda waumini. Wa mutawalli umurahum, na Allah ndiye anayetawalia mambo ya waumini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri, bimaana yukhrijuhum min dhulumati lkufri wadhalala, anawatoa Allah waumini kwenye viza vya ukafiri na upotovu, ila nuri limani walhidaya, anawaelekeza kwenye nuru ya imani na uongofu. Wamwamini Mola wao, halafu waongoke kufanya vile ambavyo Mola wao anaridhika. Walladhina kafaru, lakini wale wanaokataa mpango wa Allah, wanaomkataa Allah, sema hayo mambo yamepitwa na wakati bwana, hayo mambo yalikuwa ya zama zile, dark ages, sasa hivi tuko dunia nyingine hii. Kwa hiyo anakwenda na wakati, haya mambo ya zamani anaachana nayo. Kwa hiyo Allah wapo, lakini mwingine kwa ridhaa yake anaamua kuyakataa, haya mimi siyataki. Nakwambia sasa wote tukifanya mema huo moto utapata nini? Kwa hiyo yeye mwenyewe anajichagua yeye awe wa motoni na moto nao ukapate kitu. Jawabu hizo unazipata kwenye vinywa vya Waislamu wenyewe. Wewe unataka sote tuwe wema, sote tufanye hivi.
Sasa huo moto nao si umeumbiwa watu, moto utapata nini sote tukiongoka? Kwa hiyo yeye kajichagulia, kauchagulia moto chakula, yeye awe ni sehemu ya chakula cha moto, na nao usikose. Walladhina kafaru, na watu wote wanaoyakataa ya Allah, wanasema hayauziki kwao. Auliyauhum taghutu, watawaliaji wa mambo yao wao ni hawa wapotoshaji mbalimbali walioyakataa ya Allah. Siku zote wana kampeni ya kuwatafuta watu wengine wawapoteze, na wao wayakatae ya Allah. Sasa hawa taghuti hawa yukhrijunahum, wanawatoa watu wakiwemo na hao waumini wenyewe. Watu wote walipaswa wajue wao ni viumbe, wamjue na muumba wao, sio? Lakini kuna wengine wao wamekataa, sasa sisi hatumtambui huyu muumba, yupo lakini tunamkataa. Na mazingira ya kuwafanya na wengine wamkatae, yani wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu. Kuna watu wao ile haki wameikataa wao wenyewe binafsi, kwenye nafsi zao wameikataa, wamesema dini sawa, lakini sisi hatuna haja nayo. Lakini pia hawaridhiki kuona na watu wengine wanakwenda kwa mujibu wa dini, wanasema na wale wasiifate dini, wakiifata dini wanatuharibia. Yanauna anhu, wanajikataza wenyewe, wayanhauna anhu, na wanawakataza wengine kwenye dini wasende. Wanasema kama mbwai na iwe mbwai, lakini huko asiende mtu. Sisi tushatoka huko na hatuwakubali wengine waende. Mashaka inakuwa. Sasa wasiokubali kufuata mpango wa Mola muumbaji, akili zao zinashikiliwa na viumbe wenzi wao, wanawapotosha. Yukhrijunahum minan nuri, hawa wenzao wanawatoa kwenye nuru ya Allah, ila dhulumati, wakawaingiza kwenye viza mbalimbali, kwenye batili mbalimbali wakaingizwa. Wakamari wakachezeshwa kamari, wazinaa wakazinishwa. Kiongozi kabisa mkubwa, mradi wake yeye ana night clubs, majumba ya starehe, anaagizia watoto wari, vijana mabarobaro, na hivi anawatuma kwa ajili ya kupata yeye pesa. Hawaendi kwenye dini hawa, wanaenda kwenye dunia yao, na wamepelekwa na kiumbe mwenzao. Muumba wote wamemkataa, wanaingia kwenye viza mbalimbali. Na wengine wanatengeneza hasa mazingira ya kutengeneza mabaradhuli wengi. Kwa hiyo kuna mpango wa kukuza na kueneza haya mapenzi ya jinsia moja. Ni mipango ya watu, na gharama kubwa inatumika kusimamiwa mipango kazi hiyo. Kwenye dini yamekataliwa, lakini kuna watu hizo ndo ajira zao, ndo kazi zao, na ndio mbinu, njia za kupatia wao mapato ya dunia. Mtu ana danguro, maagizia mabinti wadogo wadogo, oh, kuna kazi, nataka vijana wa kazi, wasichana wa kazi. Kazi yenyewe ni kuuza miili yao. Mtu akusanye pato kubwa, hawa wanadanganywa kwa kupewa kitu kidogo. Mtu anaona pesa duniani ndo kila kitu, lakini dunia nayo siku zake zinahesabiwa. Jumane ndo leo, usiku wake ushakwisha, mchana tunaumaliza huu. Ikiondoka hii ndo imeondoka, itakuja Jumane nyingine, sio hii. Anahesabu siku zake mtu kila siku kwa kuona dunia tamu, na anataka ainogeshe tu dunia yake, na ili inoge awe na pesa, awe na madaraka, awe na nini. Kwa hiyo ya Mungu yote hayakubali, kwa sababu yatamkwaza kwenye mpango wake wa kutafuta anavyovitafuta. Kwa hiyo huyu naye ndo anakuwa mpotoshaji huyu, anawatumia na wengine kuwakwaza wasende kwa Allah, anawapeleka kule ambako kutakidhi maslahi yake yeye. Taghut, hawa viumbe wapotoshaji wanapanga mipango yao, wanakuwa wabunifu, wanakuwa ni Wenye kujituma, planners wazuri, wakaplani hili na lile na lile, na implementers wa hizo plans ni watu. Yukhrijunahum minan nuri, wanawatoa kwenye nuru, ila dhulumati, wakawaingiza kwenye viza mbalimbali vya upotofu. Yani wa amma alkafiruna, ama watu waliokataa ibada ya kumwabudu Allah, waliomkufuru Allah, wakaikataa na dini yake, fauliyauhum shayatinu, watawaliaji wa mambo yao ni mashetani, mashetani wa kijini na wa kibinadamu. Na wanachokifanya mashetani kwa watu, yukhrijunahum minan nuri, yani yukhrijunahum min nuri limani, wanawatoa kwenye nuru ya imani, ila dhulumati shaki wa dalali, wanawaingiza kwenye viza vya shaka. Yale mambo ya dini watu wanayatilia shaka, hivi kweli hii kweli inamkinika? Mimi nadhani si kweli, tunadanganyana tu, hakuna hiyo kitu, tunapotezeana wakati. Kwa hiyo mtu yale ya dini anayatilia shaka, kweli jambo hili ndo dhambi hili? Sio dhambi. Maana kama vitabu vipo, Taurati, Injili, Zaburi na hii Qur'ani yetu. Kama zinaa, vitabu vyote vimekataza zinaa, kwa nini inaenea? Kama mavazi, vitabu vyote vimefahamisha mavazi. Ziko aya kwenye Taurati, ziko aya kwenye Injili, ziko aya kwenye Qur'ani, ziko aya kwenye Zaburi, mwanamke avaeje na mwanamume avaeje. Lakini hawavai watu kwa mujibu wa vitabu, na ndo vipo. Ndo aya tulizopita huko juu, Allah amesema walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, kama Allah asingetaka, kama Allah angetaka wale watu walioishi baada ya kuondoka mitume, waliowasomea vitabu, wasingetofautiana mpaka wakagombana. Kaja Musa akasimamia dini, na yeye alianza na upinzani mkali vivyo hivyo mpaka kafika kupigana vita. Baadaye kafanikiwa kuisimamia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipoondoka wakorofi wakaharibu kazi yake, Allah kaleta mitume wengine wakahuisha kile ambacho kiliharibiwa, lakini wakiondoka wahuishaji, uharibifu unastawi pale pale, mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kukuta dunia iko kwenye upotovu, kapigana wewe mpaka dini ikaleta nuru kwenye dunia. Alipoondoka watu wameiharibu pia kazi yake. Sasa Waislamu wako wengi, lakini hawaishi hata ndani ya Uislamu, hawaishi Kiislamu, kwa sababu faminkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kati yenu nyinyi watahiniwa, wengine wanaona favorite interest yao ni dunia hii, ndio chaguo lao la kwanza. Wengine wenye akili chaguo lao la kwanza ni kutengeneza maisha yao ya akhera. Hawa watu hawaivi chungu kimoja, hawaelewani. Sasa wanaomwamini Allah wakakaa kwenye kile ambacho ni muktadha wa imani yao, wanaambiwa wameshikilia kitu kizuri, hakitowatosa hicho hata siku moja, hakivunjiki. Lakini wasiomwamini Allah na hawataki kuishi kwa mujibu wa mpango kazi wa Allah, auliyauhumu shayatinu, watawaliaji wa mambo yao ni mashetani, ndo hao taghuti. Yukhrijunahum, mashetani wanawatoa watu minan nuri, kutoka kwenye ile nuru ya imani na uongofu, ila dhulumati, wakawapeleka kwenye viza mbalimbali. Yukhrijunahum min nuri limani, wanawatoa kwenye nuru ya imani, ila dhulumati shaki wa dalali, wakawapeleka kwenye viza vya shaka na upotovu. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ndio watu wa motoni na motoni watakaa milele. Enjoy na dunia yako muda utakaokaa, hata upewe miaka 200 kwa umri wetu wa sasa, maana sasa ushafikia 60 tena we dingi, una muonekano mzuri, sukari imejaa tele, unaambiwa una sukari, presha 235, hata raha tena ya maisha huna. Lakini Allah na akupe baada ya hiyo 60, akupe na mingine mara tatu, itaisha.
Itaisha, utafikia mwisho. Na hii miaka 200 akupe yote ustarehe, asikupe magonjwa, uwe na pesa, usiwe maskini, lakini itaisha pia. Ukishamaliza hiyo starehe yako, uko mbele kuna maisha hayana mwisho, kwako wewe itakuwa ni shida tupu. Ulaika, watu hao waliochagua dunia wakaishi kwa kumwasi Allah, ashabu nari, hao ndio watu wa motoni. Hum fiha khalidun, motoni watakaa milele milele, bimaana maisha yuko hayana mwisho, endless life. Makisuna fi nari jahannama, watakaa milele kwenye moto wa Jahannam. La yukhrajuna minha abadan, hawatatoka humo kamwe. Kama unaishi kwa mpango wako wewe mwenyewe au kwa mila ya jadi ya kwenu au kwa mujibu wa mazingira yalivyo ya dunia ya sasa, wewe ishi starehe. Ukishamaliza maisha yako, wewe ni mtu wa motoni. Tamatta bikufrika qalilan, starehe ndani ya muda mdogo ambao uko hai hapa duniani. Innaka min ashabi nari, ukishamaliza maisha ya hapa, wewe ni mtu wa motoni. Tamatta bikufrika qalilan, starehe ndani ya muda wako huu mdogo wa kumwasi Allah hapa duniani, lakini ukishamaliza muda wako wa kuishi hapa, innaka min ashabi nari, wewe ni katika watu wa motoni, jijue hivyo.